My fellow Kenyans. Nimeshindwa hata kuongea mimi mwenyewe because leo nimekuwa nikipigapiga vitu zangu pale hapa na pale, nikapata habari ya kuhuzunisha that Baba Raila Amolo Odinga ametuacha. Ndio naingia ingia saizi kwa nyumba hizi, saizi it's around I think 9 ndio naingia kwa nyumba saizi, ndio at least niwapostie hii video. May his soul rest in peace. But I have an advice for Kenyans. How can you feel that mtu amekufa? How can you feel happy ukiona mtu amekufa? It is so sad manze. Wewe uko hapo, you are celebrating that somebody has died. Kuna kitu tu moja Wakenya mjaijua. You will celebrate the death ikiwa kwa jirani until when you will see hizo hema zikijengwa kwenyu, ndio feel the pain of the death. Watoto wa Raila Amolo Odinga, familia, kila mtu Kenya hapa, kuna wale wamesikia huzuni, kuna wale wamefurahia, kuna wale wamecheka, kuna wale wamelia. We have some of the different people, kuna watu wamerukaruka juu, but have to remember this. Kifo hakibishi. Na wakati mtu amekufa, please msikimbilie kupost video mkicheka, msikimbilie kupost video mkisherekea kifo chake. No, never celebrate the death of any, hata iwe nini, never celebrate the death. You don't know yours. There is only one thing in this world. Anayekuosha wakati unazaliwa, you don't know him or her. Na atakayekuosha wakati utakufa, you don't know. Mwenye alikubeba wakati ulizaliwa haumjui, na mwenye atakubeba wakati utakufa hautamjua. So guys, tuishi kwa amani, tumzike baba kwa amani, everything will go well. Yeah. Now for those people who are celebrating the death of Baba Raila Amolo Odinga, shame on you. Shame on you guys. Shame on you. If you want to attack me, attack me. If you want to kill me, kill me. But I'm telling you, for those people who are celebrating the death of Raila Amolo Odinga, shame on you guys.